Kuna watu wakiona kazi na kwenda, wananchi wanatukubali, kwa hiyo wanataka kutumia kimvuli cha mamlaka yao kutaka kutuchafua na kuleta ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Na kimsingi kwa kweli mimi sikuwa na mpango wote wa kutaka kujibu, kwa sababu unajua lazima ufike mahali uonyeshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au shule yake ni ya mashaka. Sasa kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kwa kweli kutafakari na kufikiria na kuangalia impact ya kila kinachofanyika. Ndio maana unapoona sasa kama kuna watu wazima wanakwenda kwenye vikao wanatoa mpaka machozi, lazima uelewe kwamba kuokoa milioni zaidi ya 200 sio jambo dogo. Kwa hiyo inawezekana mtu alikuwa ameshapanga, ningepata zile hela ningefanya moja mbili tatu kwa maslahi yangu binafsi. Kitendo cha kukikosa, ukimwona analia, kwa sisi ambao tunafahamu hasara.